Naibu Rais Rigathi Gachagua amefunguka kuhusu kupokea vitisho kutoka kwa viongozi na wafanyabiashara mashuhuri kutoka eneo la Mlima Kenya kuhusu kukatisha taaluma yake ya kisiasa. Akizungumza katika makazi yake ya Karen ambako alikaribisha viongozi kutoka kaunti ya Nyandarua, kamanda wa pili alifichua kuwa vitisho hivyo vilielekezwa kwake kutokana na azma yake ya kupiga vita pombe haramu katika eneo hilo. Gachagua alibainisha kuwa baadhi ya viongozi wakuu walitishia kushirikiana na baadhi ya wateja kupanga njama ya kutoweka kwake kisiasa. Hata hivyo, Gachagua aliweka wazi kuwa angependelea kwenda nyumbani kuliko kuongoza eneo la walevi. Na nukuu, "Watu wengi wanajaribu kuniuza, wanahofia kwamba watu hawa wanaokunywa pombe na wanaouza wanafanya kazi sana kisiasa na kwamba maisha yangu ya kisiasa yanaweza kumalizika," alisema. Kwa mujibu wa chapisho la nairobileo.co.ke, "I know you are being threatened the same way. What we are saying is, if by enacting laws to protect the next generation from extinction would bring our political career to an end, so be it," Gachagua insisted. He added, "I don't think there is any need for any leader to lead a drunken population. I don't think there is any pride for me to be deputy president, and everywhere I go people are staggering and sleeping in ditches." The former Mathira MP vowed to execute the role as assigned to him by President William Ruto despite threats and pressure from some stakeholders. Je, unakubaliana na kauli ya DP Gachagua kwamba anashambuliwa? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii.